Hayawi hayawi sasa yamekuwa wasanii kutoka pale katika record label ya Konde Gang ambao walitoka kwenye record label ya King Music, Killy na Cheed, rasmi hii leo wameweza kuachiwa na Konde Gang, ya kwamba tayari wamesitisha mkataba na wasanii hao wawili na kuweza kuachana nao. So taarifa ambayo imeweza kupostiwa katika ukurasa rasmi kabisa wa Konde Gang inasomeka hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kutaarifu umma leo mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 umefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. Wasanii ambao wameweza kuwataja hapo chini ni msanii Ali Ki Omari aka Killy na mwingine anaitwa Rashid Daudi Mganga aka Cheed. Hao ndio wasanii ambao wameweza kutajwa. Wakarejea tena kwa kusema kuwa kwa hiyo wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi au mtu yeyote na kuendeleza kazi zao, kwani tunaamini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Aidha, Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusisha wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu. Tunapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na tunawatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Konde Music Worldwide Harmonize Management wameweza kuandika nyaraka ambayo inasomeka hivyo, taarifa kwa umma, unaweza ukasema hivyo. So mashabiki pale chini wameweza kuwavaa Konde Gang katika ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram wameandika maneno yafuatayo. Huyu anaitwa Official Mbizo ameandika kwamba hawa madogo kutoboa mpaka waachane urafiki, watengane, afu kila mtu tafute tobo ndio wataweza, tofauti na hapo akili zao kama mapacha watukutu. Ameweza kuandika hivyo. Lakini huyu anajiita Kylian Mbappe ameandika kwamba managing artist anaweza bongo ni WCB tu, wengine wanatafuta kiki, huku wameweka emoji fulani hivi za kulia kumaanisha kwamba ameweza kuguswa na tukio hilo. Huyu anaitwa IM Kamba anasema kwamba Harmonize ni fundi ila kuendesha wasanii hawezi kabisa. Afu akaandika she, akamalizia, we mwenyewe umeelewa kwamba alikuwa anamalizia nini. Lakini huyu anaitwa By Feelings TZ ameandika kwamba vijana watatu wamepotezewa muda, hakuna walichokipata, hawajapanda kimuziki wala hakuna mafao walioyapata, da ni huzuni. Huyu mwamba ameweza kuandika hivyo. So comment ni nyingi, ni nyingi ambazo zinaweza kulaumu record label ya Konde Gang. Ikiwa kama mdau wa muziki, je, wewe una kipi cha kusema kuhusiana na tukio hilo? Weka comment yako chini ili tuweze kupata mtazamo wako. Big shout out kwa mtu ambaye amesubscribe, amelike, anakometisha kinoma noma.